Bismillahirrahmanirrahim. Napenda nitoe maamkizi mema ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameyaridhia. Kwanza ni mlani shetani, audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake Allah ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali ya yote nimtakie sala na salamu zimwendee mtume wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida yetu, chaneli yetu tunazungumza mambo mengi ya kijamii na ya kiimani, kwa sababu hatuwezi tukaipata hela ila mpaka tuijengee hapa duniani, na hata huo moto wanadamu wataupata ni wale wasiotaka kutenda haki na kuisimamia haki hapa duniani. Sasa kwanza niwashukuru sana watukufu wa Kiislamu, niwashukuru sana wale ambao wameweza kutoa michango yao na sadaka yao. Mmemhurumia shekhi wetu ambaye ni hafidh Qur'an, ambaye ni mwalimu wa madrasa na ni maskini na ni mnyonge. Kama mlivyomhurumia huyu kijana, wallahi Mwenyezi Mungu na nyinyi akuhurumieni hapa duniani, ndani ya makaburi yenu, na siku ya Kiyama Allah akuhurumieni. Narudia tena, yeyote aliyemhurumia na atakayemhurumia huyu shekhe wetu, ndugu yetu, mwalimu wa madrasa, basi na yeye Mwenyezi Mungu amhurumie hapa duniani, siku ya Kiyama na kaburini kwake Allah amhurumie. Nitapenda kutoa shukrani kwa watu waliochangia leo. Tumepata sadaka japo kwa sio nyingi, lakini tumepata. Kuna mmoja amesema yasitajwe, amechangia sadaka yake hapa kama shilingi laki, ilikuwa kama shilingi 400,000 na kitu, mtu mmoja. Naeleza hivi kuondoa fitina, naeleza kuondoa fitina, isije ikaonekana kwamba tunakusanya na kukuelezeni kukutieni moyo kwa wale mnaotoa na mnaoendelea kujikusanya. Na mtu wa pili akatoa shilingi 200,000 au 300,000 kama sikosei. Ya. Nimezipokea kwa awamu kwa kweli, ninakuwa na mambo mengi, lakini watu wawili wametoa hizo. Na mtu wa tatu yeye amenipa na jina, mimi nalitaja sababu hakufanya jambo baya, anaitwa Sheikh Shafik au kwa jina la Shafik. Tunakushukuru sana bwana Shafik, umefanya jambo la kheri, umechangia shilingi 50,000 imefika. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, na awali ya yote na huyu ndugu yetu tunaoendelea kumsaidia, na yeye anakushukuruni, lakini afya yake bado dhaifu hali. Kama kuna Muislamu anaweza akabeba zoezi lote na abebe. Gharama inayotajika ni milioni 40 pesa halali ya Kitanzania. Hospitali Benjamin Mkapa iliyopo mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma. Na bado tunaendelea. Tunaomba kabla tujaenda mbali, hebu msikilizeni yeye mwenyewe namna gani anavyowashukuru kwa kile kidogo alichopata, lakini ni kidogo kwako uliyetoa, kwa Mungu ni kikubwa sana, na kwa yule uliyemsaidia umemsogeza. Kwa Mungu ni kikubwa sana, na kwa yule uliyemsaidia umemsogeza. Na huu ndio Uislamu. Hataingia mmoja wenu nyinyi Waislamu peponi kwa kuliko ndani. Hebu msikilizeni ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, narudi kwenu kutoa shukurani. Alhamdulillah, na kushukuruni kwa namna ambavyo mmeendelea kunisaidia. Na kushukuruni sana, Allah akulipeni kheri, lakini pia akujazeni baraka katika kipato chenu na aongeze neema katika miji yenu. Alhamdulillah, nashukuru sana.
Nashukuru michango inaendelea, Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu wanaendelea kunichangia, lakini bado kiasi kinachohitajika ni kikubwa cha kuweza kubadilisha figo kwa maana ya kufanya upandikizaji inahitajika milioni 40, na bado tuko nyuma sana katika kukipata kipato hicho, yani kiwango hicho. Na kama nilivyosema, bado naendelea kuwashukuru, lakini pia naendelea kuombeni msaada, bado nahitaji msaada kwa kuweza kufanikisha zoezi hilo la kupandikiza figo. Nashukuru kutokana na michango yenu, naendelea kufanya dialysis alhamdulillah. Kwa maana uvunjaji wa damu, naendelea kufanya dialysis kwa gharama ambazo nyie mnaendelea kunisaidia. Lakini lengo hasa ni kuweza kufanya upandikizaji ambao gharama yake ni milioni 40 kwa pale Benjamin Mkapa. Nakuombeni sana ndugu zangu muweze kuendelea kunisaidia, kwa maana ya kwamba tuko nyuma sana ya kuweza kupata kipato hicho, yani kiwango bado ni kidogo, maana yake hata robo ya milioni 40 hatujafika. Naendelea kukuombeni na Allah atakubarikini na atakujazeni kheri katika vipato vyenu inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri mmemsikia. Nafikiri sasa mmemsikia ndugu yetu ameshukuru. Lakini kabla sijaenda mbali nizungumze jambo la pili. Ndugu zangu, tunapozungumza kusaidiwa watu, haya mambo hayana mwenyewe. Haya mambo hayana mwenyewe. Kila mmoja wetu ataugua, hata kama ukiwa tajiri utaugua, utahitaji msaada tu. Hata uwe multi-billionaire, Mungu atakupa. Yaani kukuonyesha kwamba wewe huwezi kukamilika kwa yote. Hata uwe mheshimiwa nani, uwe msomi, uwe mfalme, uwe tajiri, uwe Ulaya, popote, lakini wallahi itafika wakati utahitaji msaada wa binadamu. Acha msaada wa Mungu, lakini Mungu katuleta duniani, kila mmoja kampa kila alichotaka kumpa Allah. Sasa wewe jifanye kwamba mwenzako anapotaka msaada kuleta mambo ya kihunihuni, ya kipuuzi, yasiyokuwa na maana. Sasa nataka nimjibu huyu mtu mmoja huyu, naona kijana huyu ni mtu sijui ni shetani anayetembea, kwa sababu shetani sio kiumbe, kiumbe ni jini. Inawezekana mtu ni shetani. Na nataka nikuonye, nikukanye. Mimi sikukuhitaji uje kwenye mtandao wangu, wala sikuhitaji, sipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili ya Waislamu wenzangu, ndugu zangu katika imani. Na hili tumewaeleza Waislamu wenzetu, kama kuna asiyekuwa Muislamu ni hiari yake kuchangia, hatumkatazi, sababu ni jambo la kiutu. Sasa nakushangaa ndugu yangu, bado unaendekeza chuki mpaka kwenye mambo ya maradhi. Bwana mmoja anaitwa Don Mo, Don Mo Studio Express, na tumekufuatilia namba yako ya simu tayari tunayo. Sasa tusije kulaumiana hapo baadaye. Tunakueleza wazi kabisa, sisi wengine hatukai kwa ajili ya kutukana watu au kuwakela watu, lakini tumo kwa ajili ya kusema haki. Wewe kama unaoyasema unaona ni haki kwako wewe, lakini sisi wengine haki tunaiona ndani ya vitabu vyetu vya Mungu. Ndio maana tunaipromote haki, hatukubali kuficha haki wakati haki tunaijua. Sasa wewe endelea na mambo yako Bwana Don Mo Studio Express. Huyu Don Mo Studio Express ni mtu ovyo sana na Waislamu. Huyu mtu ni mtu mbaya sana, na ninakukanya kuanzia leo, sikutaki. Umesema wewe unajitoa kwenye YouTube yangu, ondoka. Mimi nawanyenyekea waumini wa kweli ambao Mungu amewasifu ndani ya Qur'ani sura ya 23 ya kwanza, wamefaulu waumini wa kweli wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, kichwa chajiepusha na mambo ya kipuuzi na nguzo ya zaka wakaizingatia. Hawa ndio Mungu anasema wamefaulu. Sasa mimi siwezi kukunyenyekea wewe, kwanza sio Muislamu, na hata ungekuwa Muislamu kama kwa tabia hii wewe ni mnafiki, dalili zote za unafiki unazo. Wala hapa sikutukani, na haya sio matusi, na kueleza kutokana na tabia yako. Jambo la pili, usije ukafikiri mimi kila mtu namsikiliza na si kila kitabu mimi nasoma na kiamini. Kuna watu wanatakiwa niwasikilize na wananifundisha. Kwanza ni waumini wenzangu, hata akiwa sio Muislamu ninayo haki ya kumsikiliza kama atakuja kwa adabu, namsikiliza. Yoyote namsikiliza, lakini wako watu muhimu wananisomesha akida sahihi ya Qur'ani na Sunna. Sasa mimi nawasikiliza hao kama ushauri wa kidini, wako mashehe, wako Waislamu.
wanaomcha Mungu usiku na mchana. Hao ndio wanaweza wakanishauri, Bwana Mwaipopo, hapo umekosea, hapo umepatia, hapa acha. Hao ndio wanaweza wakanishauri mimi, sio wewe muhuni tu wa barabarani, Bwana Don Mo Studio Express. Sasa ngoja nikujibu ili watu wajue kwamba uwezo wako wa kufikiri ni mdogo sana na kichwa chako kimejaa labda mafuta ya taa, nataka niyasafishe. Anasema wewe Mwaipopo mtu ovyo sana, wewe unajifanya kumchangishia huyo mtu ili watu wamchangie pesa. Nilikuona unazindua mfuko wa kuwasaidia Waislamu wenye matatizo, alafu mnajifanya na nyinyi mtakula hizo hizo. Si mnamuona mwenzenu yule mchungaji wa Mbeya, sijui mfalme wa Injili, sijui nani, yeye mbona sijui amefanikiwa, mambo yake yanaenda. Kama kafanikiwa ni yeye. Sisi hatuhitaji kigezo kwa mchungaji wa Mbeya wala mchungaji wa wapi, wala si kigezo kwetu, sio wewe. Wala wewe huna mamlaka kutushauri sisi tufuate mchungaji anapotaka, wala Uislamu hauwezi kufuata mchungaji. Sisi dini yetu ina principles zake. Sasa tunakushangaa tuambie eti mchungaji wa Mbeya kafanikiwa. Kafanikiwa nini? Mwacha afanikiwe, kwani wachungaji wangapi wamefanikiwa? Sisi tuna shida kuangalia mchungaji kafanikiwa. Sisi tunaangalia mtu aliyefanikiwa kesho mbele ya Mungu, anayekamata Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio tunamwangalia, ndio kigezo kwetu. Huyu bwana akasema huo mfuko kwa wapi? Tulishakwambia toka siku hiyo mfuko wewe haukuhusu, na huo mfuko bado haujaanza kuchangiwa bado, na walioambiwa ni Waislamu. Wewe zinakuhusu za nini? Zinakuhusu za, angalieni hao watu Waislamu walikuwa watu wabaya hawa. Yaani wao huwa wanaumia sana wakiona Muislamu anakusanya amana ili kuwasaidia watu, atajitahidi kutia fitina kabisa kabisa. Huo ndio ukafiri. Ukiusikia ukafiri ndio huo, huo ndio ukafiri. Akaenda mbali akasema, mnawauzia watu dawa, mnawauzia watu madawa, kila siku mnauza madawa. Sasa ngoja nikueleze kwa taarifa yako, hakuna shekhe tajiri Tanzania hayupo, kuonesha kwamba asilimia kubwa ya baadhi ya viongozi wa dini wanafanya kazi ya Allah, wanalizika na kile wanachopata. Na mimi nilishakwambia hivi, utanitisha kama ni mimi ninafanya ushirikina. Mimi sifanyi shirki, na mwenye mamlaka ya kujua shirki ninayoifanya ni Waislamu wenzangu. Wewe si Muislamu, hayakuhusu. Waumini ndio wanakuambia Sheikh Mwaipopo, hiyo ni shirki. Jambo la tatu, ngoja tukuulize kwa unafiki uliojaza na ukafiri uliojaa kifuani kwako. Mchungaji Mwamposa pale anauza mafuta. Mimi sina ugomvi na Mwamposa, lakini nakutajia watu wajue kwamba wewe ni mtu mnafiki, ni mtu mbaya sana katika Uislamu na Waislamu. Mwamposa alikwenda Moshi, aliuza mafuta mpaka watu wakafa. Yule alikuwa ni Muislamu. Mbona umlalamiki? Mwamposa mpaka leo anauza mafuta, anauza maji, anauza mchanga. Mbona umlalamiki? Mpaka chumvi anauza. Mbona umlalamiki? Babu Aloliondo aliyeuza dawa watu wakafa, mia ya watu wamekwenda kule na wakafa. Yule alikuwa vipi? Alikuwa sahihi? Ile kazi angeifanya Muislamu au Sheikh, sungemuita mshirikina, ungefanya mbinu akakamatwa. Lakini uliwahi kumsikia lini Muislamu anamwingilia Mwamposa mambo yake? Lini uliwahi kusikia Muislamu anamwingilia babu Aloliondo mambo yake? Lini? Lini? Haya, kuhusu kuuza dawa, Dr. Isaac Ndodi ni mchungaji wa kanisa la Sabato. Alikuwa hoteli ya Itumbi, anauza madawa ya kila aina, dawa za miti shamba. Kueleza kama wewe ni mshamba umekuja juzi Dar es Salaam, au kama uko kwenu mikoani ulikuwa hujui, labda vyombo vya habari umeweza kuviona juzi. Dr. Isaac Ndodi alikuwa hoteli moja hapa Dar es Salaam inaitwa Itumbi Hoteli, na alikuwa anauza dawa za miti shamba, anatibu kila aina ya maradhi. Na yeye alikuwa mshirikina, mbona hukusema? Mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe unaumia kuona Waislamu wanafanya mambo yao, ila nyinyi mkifanya ni sawa. Waislamu wapimeni sana, ni watu wabaya sana, tena ni maadui wa Mungu, maadui wa Uislamu, na ni maadui wa Uislamu, na ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya tatu, mbona wako wachungaji na Wakristo wanauza madawa? Huambii. Aya, acha hilo. Kuuza dawa kwa mujibu wa imani yetu si Waislamu, sio shirki, labda ni ushamba wako wewe. Ukienda msikiti wa Mtolo pale kuna maduka nje chungu mzima wanauza madawa. Ukienda Idirisha kuna maduka wanauza dawa na Wakristo wanakuja kununua.
Waislamu wanakuja kununua, wapagani wanakuja kununua. Sasa hiyo dini ulionao ni wewe tu. Wewe mbona mtu mpuuzi hujitambui? Tena nakuonya mara yako na ya mwisho leo, ukome. Naposema ukome, ukome sio tusi, yani uache mara moja. Kwa unataka kuingilia Waislamu wafanye kama, na namba yako ninayo. Wallahi nakwambia namba yako ninayo. Sababu hatuwezi kuwa na mtu mpuuzi kama unatufuatilia fuatilia sisi. Wewe inakuhusu nini wakimchangia huyu mtu? Wewe unaumia nini wakimchangia huyu mtu? Umeomba wewe sadaka yako, wanaochanga ni Waislamu wenzie. Mnafiki mkubwa wa shetani. Wacha tukueleze bwana. Wewe bwana Don Mo Studio Express, ulipokuwa na roho ya ushetani na ukafiri uliojaa kwenye kifua chako, ukaenda mbali ukasema wewe Mwaipopo ulisema na dawa ya figo. Sasa kwa nini usimpe? Mbona wewe muongo? Sasa ngoja tukueleze definition au mifumo ya tiba na maradhi. Huyu bwana umeambiwa figo zake haziwezi kudumu tena, hata hiyo kusafisha imefikia too late, imefikia kiwango cha mwisho, na ndio maana natakiwa zibadilishwe, zitolewe ili kunusuru uhai wake. Dawa zetu sisi zinatibu taratibu sana, la kwanza. La pili kaka, hata hospitali, hata dawa hiyo, hata ugonjwa wowote, hata figo. Ukienda hospitali kama figo haijafikia kiwango cha juu, inatibika, inapona. Kansa kama haijafikia kiwango cha juu, inatibika, inapona. Umenielewa? Sukari kama haijafikia kiwango cha juu, inatibika, inapona. Kwa dawa za mitishamba, kwa dawa za hospitali. Sasa ukileta hapa umajununi wako, labda tukurudisha nyuma miaka 200 iliyopita nyuma, kwa watu walikuwa waugui kansa? Walikuwa wanaumwa kansa. Watu walikuwa waugui kisukari, walikuwa wanaugua kisukari, walijitibu vipi kama sio kwa mitishamba? Sasa mimi nakujibu kutokana na upenyo mdogo wa kichwa chako, na mimi nikuonye kwamba hatupo hapa kwa ajili yako, tupo kwa ajili ya Waislamu wanaomcha Mungu usiku na mchana. Wewe si Muislamu, kinakuuma nini? Kinakuuma nini? Na kama kutaja Ukristo, nishakwambia kila siku watu wanautaja Uislamu, Wakristo kila siku wanautaja Uislamu, wanasema wao walikuwa mashehe wamesilimu, na sisi lazima tuutaje Ukristo kama kuwajibu, kwa sababu kukaa kimya ni kukubali, na tunayo elimu ya mijadala. Kwa hiyo nimekuonya leo, ni mara yako ya mwanzo na ya mwisho. Umesema hata kukaa kwenye YouTube channel yetu unaona kero, ondoka, kwani si tulikuita? Waachie waumini, waachie Wakristo wenye akili na busara. Usifikiri kila Mkristo atakusikiliza wewe. Wewe ni kilaza, unaonekana. Sasa chuki zako usituletee kwenye magrupu yetu, unafiki wako usiulete kwenye dini yetu, ukafiri wako uweke huko. Sisi Mungu anatupa miongozo ya kidini na kigezo kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wewe. Ndugu zangu, labda nieleze jambo lingine. Watu wengi wanafikiri Uislamu ni dini ya kusema sema. Tunapoeleza haya mambo maovu na kueleza watu wasimamie haki, huyu bwana amekuwa kimbelembele sana kutucross, tuataka. Ndugu zangu, leo mimi na jana nimepigiwa simu na Muislamu mwenzangu yuko nje ya nchi. Daidi alieleza kama mawaidha, wala simkanyagi mtu. Huyu mtu ni sehemu ya familia ya hawa watu, na hawa watu ni wasomi wa dini, ni mashehe, wana madevu, ni watu wanajiita wasuna. Lakini wallahi billahi, huyu bwana amenieleza neno zito sana, maana niliweke hapa. Toka alivyokufa mzazi wao baada ya kufa wamebaki bila mama bila baba. Mzazi wao baada ya kufa wa mwisho, mzazi wao wa kike, hawa watu wamevunja udugu, wamekata udugu. Na hakuna tendo baya kama hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, kuvunja udugu wa damu. Kama wewe una mdogo wako, una kaka yako, una shangazi yako, una mjomba wako, una mama yako, Mtume kakataza kabisa. Tena akaenda mbali Mtume, hata rafiki wa mama yako, rafiki wa baba yako, kama yeye amekufa, unayo haki ya kumsikiliza na kumpa huduma. Sasa hawa mabwana wamekuwa wakitoa nasaha sana katika Uislamu, wanafanya mambo makubwa katika dini na wamejipamba maumbile ya kidini, lakini wao wamekata udugu wa Kiislamu. Ndio nataka niwaambie Waislamu, tusiwaamini watu kwa taswira ya mavazi na ndevu na vilemba, tuwaamini watu kutokana na matendo yao.
Haya mimi sisemi kwa kumkanyaga mtu au kwa kumdhalilisha mtu, na wala sina haja ya kumtaja mtu jina, kwa sababu Uislamu ni dini ya kusitiriana. Lakini yazungumza hivi ili watu wapate ibra. Inawezekana wamekafirika. Msikate udugu mashehe, mnatudhalilisha, mnaiharibu dini na mnavunja nyinyi amana yenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muamana wenu uko wapi? Kama wewe ni kiongozi, ni shekhe, umesoma dini kabisa na unaielewa dini vizuri ya Allah, ima kwa kiburi cha pesa, ima kwa tamaa ya kuona ukimsalimia ndugu au ukiendelea kuunga udugu na ndugu yako atatoa mahitaji kwako, unaamua kukata udugu wa Kiislamu na wewe ni shekhe na Qur'ani unaijua, sunna unazijua, unafundisha watu, unaamrisha watu kutenda mema, unasahau nafsi yako. Sasa maneno haya ya ukweli na ya haki, baadhi ya Waislamu wengi huwa hatuyataki, na hata wasiokuwa Waislamu hupenda sana tueleze maneno ya propaganda ili Uislamu na Waislamu waendelee kuharibikiwa, ili Uislamu na Waislamu waendelee kuharibikiwa. Na wanapenda sana wasiokuwa Waislamu, wakiona Waislamu wanagongana wao kwa wao, wanapenda sana. Kwa nimependa kulifikisha hili la kuvunja udugu wa Kiislamu, sivyo. Udugu wa Kiislamu ni udugu wenye thamani kubwa. Tena unavunja udugu wa damu, unamfukuza ndugu yako nyumbani kwako, na wakati wewe Mungu amekupa wasa, Mungu kakupa nafasi, unasikilizwa na watu, unapewa mapesa na watu, unaaminiwa na watu kwamba wewe ni kiongozi wa kiroho, ni shekhe, alafu unavunja udugu wa Kiislamu wa kidamu. Humsamini dada yako, humsamini mdogo wako, husamini watoto wa dada yako. Hii nasaha naitoa kwa ajili yako, rudi kwa Mungu, acha kufanya mambo haya. Hii naitoa kama mawaidha, na hata kama kuna watu wengine wana maisha hayo waache. Sisi ni wahubiri wa dini, tunaletewa malalamiko ya kila aina. Msione kila mawaidha tunayotoa hapa, kuna mambo mengine tunaambiwa na ndugu wa watu, lakini hatutaki kuwataja majina ili watu wasikie wapate ibra. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na ndio maana watu wengi tunaharibikiwa maisha. Tupunguze uchoyo na ubinafsi katika maisha. Na kuna watu wajinga, akishaoa mke akapata watoto, anasema mimi haya maisha ni ya kwangu mimi na mke wangu na watoto. Wewe huna akili, huna akili. Hata ungekuwa unasali vipi, lakini bado huna akili, uwezo wako ni mdogo wa kufikiri. Hakuna maisha ya wewe na mkeo na watoto. Yaani unakuwa wewe na pesa, humwangalii kaka yako, mdogo wako, dada yako wa kike, unashindwa kumhurumia dada yako. Watoto wa dada zako wanadhalilika, wewe mjomba upo. Watoto wa kaka zako wadogo zako wanadhalilika, wewe upo unakula na kunywa. Wengine hata mama zao hawaangalii, wanaangalia wake zao na mama wa wake zao. Subhanallah. Alafu mtu namna hii anasali. Anasali nini sasa? Wengine wakipewa amana za Waislamu wanazikula na anasali na ana ndevu. Wakipewa amana za Waislamu wanazikula na wanasali na wana ndevu. Subhanallah. Sasa lazima tufike sehemu tu tunakumbushana, tunaelezana ukweli. Heshima ya mtu iko kwake na heshima ya dini ipo kwake anavyoheshimu hiyo dini. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili nimelifikisha leo na Mungu ni shahidi, sina ugomvi na huyo mtu, lakini nimeamua kulizungumza kama dini. Kama unafanya hivyo ndugu yangu, acha, rejea kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mafanikio yetu yapo ni kwenye Qur'an na Sunna, nje yapo ni ubabaishaji. Tutake tusitake, tunaposema tunafuga hizi ndevu kama suna, tunaposema tunavaa vilemba na kofia kama suna, tunaposema tunavaa kanzu kama suna, isije ikawa imeishia kwenye mavazi tu ya kuwahadaa watu, iwe mavazi ya juu ya mwili na ndani ya nyoyo zetu tuwe na mavazi ya kisuna, na tukizipata suna tuzikamate kwa magigo mawili, kwa meno kabisa. Na kuna watu wanakuwa na appearance ya kisuna nje, anafuga ndevu mashallah, ana kilemba kichwani, ana kanzu kila siku, tena kanzu ya kisuna mashallah. Lakini wallahi ukimwangalia mambo anayoyafanya unaweza ukashangaa, shetani mbele yeye nyuma, mwizi huyo huyo, mshirikina huyo huyo, husuda huyo huyo, mzinifu huyo huyo, muongo huyo huyo, dhalimu, dhuluma huyo huyo. Lakini ukimgusa, mimi na suna bwana, mimi shekhe, hiyo suna ikusaidii kama huna tabia nzuri na hizo ndevu na kanzu na kilemba, hakikusaidii chochote.
Ili vikusaidie ni lazima ukubali kufuata na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi niwashukuru sana, nafikiri ndugu yetu tumuendelezee kumsaidia. Achaneni na huyu Don Mo Studio Express. Huyu ni Yahudi kabisa, hana maana yoyote, wala msimsikilize. Unaweza ukatia maneno ya propaganda. Watu wanataka kumsaidia mtu Muislamu wenzao, na wewe si Muislamu. Haya, unaumia nini? Hivi kwa akili yako mimi nije hapa nitapeli sadaka ya Waislamu? Niweke maneno ya uongo nimlie mgonjwa kama huyo hela yake? Shekhe, hapa mimi nafanya msaada kwa ajili ya Mungu. Wallahi billahi Waislamu. Na labda nimalize nikwambie Bwana Don Mo, mimi kama ningetaka maisha kama ya wachungaji, mimi ningeyapata. Labda tu tunakwambia huwa hatutaki kuyazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo tulishayaacha. Hatupendi kuyakumbusha, lakini tunapenda kuyazungumza kwenye hizi channel ili watu mtuelewe. Ningetaka maisha ya kichungaji ya kutembea na magari makubwa ya kitajiri na malenji, ma V8, ma Lexus, Mercedes Benz 6 door, tungalitembea hayo maisha. Mimi nilikuwa mchungaji bwana, na nina uwezo wa kuhubiri, wa kupreach, nina uwezo wa kuhubiri na naijua Biblia usiku na mchana, naijua kuliko nafikiri wewe, na ninaweza nikahubiri. Lakini tumelizika, tupo kwenye dini ya neema, dini ya Uislamu. Tunaishi kwa matumaini. Kushinda hapa duniani, kuwa na magari, kuwa na manini, majumba, si lolote, si chochote baba. Nyumba yako bora ni kaburi lako tu. Liandalie, jiandalie makao ya ndani ya kaburi. Usiandae majumba haya, hayana kitu, utakufa, watabaki watu, pesa watachukua watu. Andaa kaburi lako. Si tuna uwezo wa kufikiri bwana. Kuna watu walikuwa na maisha toka wakati wa kina Nabii Musa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako kaburini mpaka leo. Wana hali gani kule kaburini? Na Rasuli anasema kaburi ni miongoni mwa bustani ya peponi kwa watu waliotenda mema, na ni mashimo mashimo ya motoni kwa waliotenda mabaya. Kuna watu wanastarehe kaburini, wana maisha mazuri kuliko ya dunia, mazuri kabisa, walifanikiwa duniani na kaburini mwao wamefanikiwa. Na kuna watu walipata hasara duniani na kaburini wanapata hasara. Na kuna watu walipata hasara duniani na kaburini wanafanikiwa. Sasa wewe usitufanye sisi tupate hasara kwa ajili yako. Sisi tunahitaji tupate hasara hapa, lakini kwa Mungu tukastarehe. Na inshallah Rasulullah anasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Sasa sisi hatujakataa, tunahitaji kwenda janna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi na Waislamu wote tuwe kitu kimoja, tuikubali Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuige wema waliopita. Kigezo chetu sisi tuwafuate wema waliopita. Tunahitaji mafundisho haya. Inshallah, kwa wale watu wenye imani na utulivu wanaweza wakaendelea kumchangia ndugu yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.